قال رحمه الله تعالى: ولما أقبل على الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه وهم جلوس، قال عليه الصلاة والسلام: قوموا إلى سيدكم فأنزلوه. ففعلوا وقالوا له: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ولاك أمر مواليك لتحكم فيهم. وقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: احكم فيهم يا سعد. فالتفت سعد للناحية التي ليس فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: عليكم عهد الله وميثاقه أن الحكم كما حكمت. فقالوا: نعم. فالتفت إلى الجهة التي فيها الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: وعلى من هناك ذلك؟ وهو غاض طرفه إجلالا. فقالوا: نعم. فقال: فإني أحكم أن تقتلوا الرجال وتسبوا النساء والذرية. فقال عليه الصلاة والسلام: لقد حكمت فيهم بحكم الله يا سعد، لأن هذا جزاء الخائن الغادر. ثم أمر بتنفيذ الحكم فنفذ عليهم، وجمعت غنائمهم فكانت 1500 سيف و300 درع و2000 رمح و500 ترس وحجفة، ووجد أثاثا كثيرا وآنية وأجمالا نواضح وشياها. فخمس ذلك كله مع النخل والسبي للرجال ثلث الفارس، وأعطى النساء للراجل ثلث الفارس، وأعطى النساء اللاتي يمرضن الجرحى.
للراجل.
ووجد في الغنيمة جرار خمر فأريقت. وبعد تمام هذا الأمر انفجر جرح سعد بن معاذ رضي الله، فمات رضي الله عنه وأرضاه. كان في الأنصار كأبي بكر في المهاجرين، وقد كان له العزم الثابت في جميع المشاهد التي تقدمت الخندق. وكان عليه الصلاة والسلام يحبه كثيرا، وبشره بالجنة على عظيم أعماله. وعقب رجوع المسلمين إلى المدينة تاب الله على أبي لبابة بقوله: وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. وقد عاهد الله أن يهجر ديار بني قريظة التي حصلت فيها هذه الزلة. وبتمام هذه الغزوة أراح الله المسلمين من شر مجاورة اليهود الذين تعودوا الغدر والخيانة، ولم يبق إلا بقية من كبارهم بخيبر مع أهلها، وهم الذين كانوا السبب في إثارة الأحزاب. وسيأتي للقارئ قريبا اليوم الذي يعاقبون فيه.
نعم. ولما أقبل على الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه وهم جلوس، wakati alipofika Saad bin Muadh kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, na hali ya kuwa wao wamekaa, qala alayhi salatu wassalam, qumu ila sayyidikum faanziluhu, simameni kumwendea bwana wenu mkamteremshe. Qumu ila sayyidikum faanziluhu, simameni kumwendea sayyidi wenu mkamteremshe. Fafaalu, wakafanya hivyo. Kwa itajuzu kama mtu kumsaidia kiongozi au mtu mwenye kuhitajia, pengine ni mgonjwa, ukasimama kwenda kumteremsha, kwenda kumsaidia, jaiz. Kwa hiyo Saad bin Muadh alikuwa amejeruhiwa katika vita vya Khandaq, ana jeraha kule, amepakizwa katika ngamia wake, ameletwa sasa kashafika. Akawaambia watu katika Ansari, katika Aus, simameni mkamteremshe sayyidi wenu. Fafaalu, wakafanya. Waqalu lah, na wakamwambia, Inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qad wallaka amra mawalika litahkuma fihim, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amekutawalishia wewe jambo la wale uliokula nao yamini ili uhukumu kwao, jambo lao limetawalishwa kwako, umeachiwa wewe, wewe ndio utoe hukumu kwao. Waqala lahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam uhkum fihim ya Sa'du, hukumu kwao ewe Sa'd, toa hukumu. Faltafata Sa'du linnahiyati allati laysa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akageuza uso Sa'd radhiallahu anhu upande ambao hakuwepo katika upande huo mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Waqala, na akasema, alaikum ahadullahi wa mithaquhu, iko juu yenu ahadi ya Allah na kiaga chake au na ahadi yake madhubuti. Anna alhukma kama hakamtu, kwamba hukumu litakuwa kama nitakavyohukumu. Yani nipeni ahadi na mithaq na agano madhubuti kabisa kwamba hukumu mtakubaliana hukumu kama nitakavyoitoa. Faqalu na'am, wakasema ndiyo. Faltafata ila aljihati allati fiha ar-rasul, akageuza uso kwenda upande ambao yuko katika upande huo mtume sallallahu alaihi wasallam, akamgeukia mtume sallallahu alaihi wasallam upande wake. Waqal, na akasema Saad bin Muadh, wa ala man huna kadhalik, na juu ya wale waliokuwa hapa vile vile. Wa huwa ghadhun tarfahu ijlalan, na hali ya kuwa ni mwenye kufumba macho yake, ni mwenye kuinamisha macho yake kwa ajili ya kumtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikawatazama huku, jamani, mko tayari na hukumu nitakayoitoa na niahidi kwamba mtaikubali? Ndio. Afu akageuka upande wa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akiwa ameinamisha macho yake chini, na huku pia ha? Qalu na'am, akasema sawa, ndio. Faqal, akasema Saad bin Muadh, inni ahkum an taqtulu ar-rijal, hakika mimi ninatoa hukumu au nina hukumu kuwaua wanaume wote, wanaume wote wa Bani Quraidha wauliwe. Watasbu nisaa wadhurriya, na muwafanye watumwa wanawake na watoto wadogo. Hukumu aliyoitoa, muwafanye mateka, muwateke wanawake wao na watoto wadogo wawe mateka, hao wanaume wote muwafyeke vichwa vyao. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, laqad hakamta fihim bihukmi llahi ya Sa'd, umehukumu kwao kwa hukumu ya Allah ewe Sa'd, ewe Sa'd, umewahukumu wao kwa hukumu ya Allah. Hivi ndivyo Allah alivyotaka kuwahukumu hao, wahukumiwe hao. Lianna hadha jazaa'u al-kha'in al-ghadir, kwa sababu haya ndiyo malipo ya mwenye kufanya khiana. Maneno haya al-kha'in wal-ghadir ina maana moja, mwenye kuvunja ahadi, mwenye kufanya khiana. Haya ndiyo malipo ya mwenye kufanya khiana, mwenye kuvunja ahadi. Kwa maana kwa hiyo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha hukumu ile ipitishwe, waangaliwe wote waliobalighi wakatwa vichwa vyao, waliokuwa chini ya bulugh ambao hawajafikia balighi wakawa wamewekwa pembeni. Miongoni mwao ni nani? Sahaba mmoja ametupokelea hadithi na sema kwa sauti, nani? Ibn Abbas. Sijasikia vizuri, Ibn Abbas au nani? Nyanyua sauti. Idha qulta fa asmi'. Nani? Hadithi ziko katika umda mliohifadhi. Hakuna al-Quradhi huko? Hakuna sahaba aitwa al-Quradhi? Nani ajua? Ajabu itakuwa. Wa min ajaib ajaib jamma. Nani ajua?
Nani kakoa nataka kusema? Haiwezekani. Qurbu alhabibi wama ilayhi wusulu kal'isi fil bayda'i yaqtuluhu adh-dhama wal ma'u fawqa dhuhurihi mahmulu. Ha? La? Atarifaa bin man? Yuko huyo mwingine mimi nazungumza katika alikuwepo hapa akapona. Sasa itakuwa mambo ya maajabu basi. Hamje kusikia sahaba yote jina lake ni Al-Quradhi. Usaid bin Khudair, si Al-Quradhi, si Myahudi. Basi mimi naendelea bwana. Thumma amara bitanfidhi al-hukmi fanafadha alayhim, kisha akaamrisha kupitishwa hukumu, akapitisha juu yao. Wajamaat ghanaima au wajumiat ghanaimuhum, zikakusanywa ngawira zao. Fakanat 1500 sayfin, na zilikuwa panga 1500, mapanga yale ya kivita 1500. Wa 300 dir'in, na nguo za chuma 300. Wa alfai rumhin, na mikuki 2000. Wa alfai rumhin, na mikuki 2000. Wa 500 tursin wa jahafa, na ngao 500 na kofia za chuma. Jahafa ni kofia za chuma. Wawajada athathan kathira, na akapata samani nyingi. Samani ni Kiswahili, sio thamani. Thamani ni kitu mbali, samani ni kitu mbali. Samani ni furniture zile, magodoro, vitanda, sijui makochi, vitu gani ndio samani, furniture zile. Thamani ni thamani ya kitu, sawa. Kwa hiyo akapata samani nyingi, ni furniture nyingi, wa ania, na vyombo vya udongo, vya kaure na vinginevyo anavyovitumia. Wa ajmalan, na wadhiha, na ngamia wenye kunyosheleza maji, ambao kazi yao wao ngamia hao ni kunyosheleza katika mashamba, yani wameshaandaliwa, wamefungwa vifaa, wakipita wananyosheleza katika mashamba. Tuna wadhih wa ajmala, wa ajmalan na wadhiha, na ngamia wenye kunyosheleza maji. Washiaha, na mbuzi na kondoo. Washiaha, na mbuzi na kondoo. Fakhammasa dhalika kullahu ma'a an-nakhli was-sabi, akavigawa mafungu matano vyote pamoja na mitende na mateka, akawapiga mafungu matano matano, akawapiga kwenye mafungu matano. Lirajili, kwa wenye kutembea, kwa mwenye kutembea kwa mguu, yani wale askari ambao walikuwa wakitembea kwa miguu. Sasa lirajili, si kwa mtu mwenye kutembea kwa miguu, na jamu yake ni rijali. Yaatuka rijalan, watakujia wewe hali ya kuwa ni wenye kutembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, najua kila mnyama aliyekonda. Kwa rijalan, kama ilivyokuwa ni wingi wa rajul, basi pia ni wingi wa rajil, mwenye kutembea kwa mguu. Kwa hiyo kuna wale wanajeshi wanaotembea kwa miguu, akapewa lirajil thuluthul faris, akapewa mwenye kutembea kwa mguu 1/3 ya mwenye kupanda farasi. Kama huyu atapata 30, aliyepanda farasi atapata 30, yule aliyetembea kwa mguu atapata 10. Sawa? Kama yule kapata 3, yeye atapata 2. Kama mwenye kupanda farasi amepata 12, aliyetembea kwa mguu atapata 4. Ndio thuluth. Wa thuluthu kathir. Ha? Kwa akagawa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa a'ta an-nisaa allati yumarridna aljarha, akawapa wanawake ambao walikuwa wanawatibu majeruhi pia akawapa. Wawajada fil ghanima jirara khamrin, Jirara khamrin, na alipata katika ghanima, katika ngawira, mitungi ya pombe, vyombo vile vya pombe. Fauriqat, ikamwagwa, kwa sababu wale ni walevi. Sasa na mitungi yao wamehifadhi tembo pia ikamwagwa. Wa baada tamami hadha al-amri, na baada ya kutimia amri hii, jambo hili, infajara jurhu Sa'd bin Muadh radhiyallahu anhu, famata radhiyallahu anhu ardahu, lilipasuka jeraha la Sa'd bin Muadh. Alikuwa amejeruhiwa sehemu kubwa, ametengenezwa vizuri, amefungwa, lakini likapasuka lile jeraha. Famata radhiyallahu anhu wa ardahu, akafa radhiyallahu anhu wa ardahu. Kana fil ansari ka Abi Bakr fil muhajirin, alikuwa Sa'd bin Muadh kwa ansari ni kama Abu Bakari katika muhajirin. Waqad kana lahu al'azmu athabit fi jami'i al-mashahid, na hakika alikuwa ana yeye azma yenye kuthibiti. Waqad kana lahu al'azmu athabit, alikuwa ana yeye azma yenye kuthibiti fi jami'i al-mashahid, katika vita vyote, allati taqaddamat al-khandaqa, ambavyo vilivitangulia vita vya Khandaq. Alikuwa ni mtu yuko sawa sawa. Wa kana alayhi salatu wassalamu yuhibbuhu kathiran, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda sana. Wabasharahu biljanna, na alimbashiria pepo, ala adhimi a'malihi, pamoja na ukubwa wa amali zake, au juu ya ukubwa wa amali zake, kawa ala pamoja ya kwa maana ya maa, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. Afikaje vipi? Inna rabbaka ladhu maghfiratin, wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnas ala dhulmihim. Nakusudia hapo, hakika Mola wako ni mwenye msamaha kwa waja wake, kwa watu, pamoja na dhulma zao, ala dhulmi, pamoja na dhulma zao. Kwa hiyo hapa asema ala adhimi a'mali. Kwa hiyo katika ile hadithi wale al-ashara al-mubashiruna bil janna, katika hadithi moja tumsikia utakuta kuna Saadi pale ametajwa, sio Saadi bin Muadh alikuwa yule, na Said ibn Zaid, sio ndio? Kwa hiyo amebashiriwa janna yule. Ndio tumalizie tu swali sasa. Waaqiba rujui almuslimina ila almadina, na baada ya kurejea Waislamu Madina, taba Allahu ala Abi Lubaba radhiyallahu anhu, Allah akamkubalia tauba Abu Lubaba ibn Abd al-Mundhir radhiyallahu anhu biqawlihi, wa qawli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa akharun, na wengine, i'tarafu bidhunubihim, waliokiri makosa yao, na wale wengine waliokiri makosa yao, khalatu amalan saliha, waliochanganya amali njema, wa akhara sayyi'a, na nyingine mbaya, walifanya mambo ambayo si mazuri, wamechanganya. Asallahu, hakika Allah, asa kwa maana ya hakika hapo, asallahu an yatuba alaihim, hakika Allah atawakubalia toba wao. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma, mwenye kurehemu, mwingi wa kusamehe, mwenye kurehemu. Rahim ina taaddi. Arrahman inafidisha ile dhati yake kwamba kuna maana imtila, lakini Rahim ina taaddi, kwa mwenye kurehemu. Ghafur mwingi mwenye kusamehe, Rahim mwenye kurehemu. Waqad ahada Allah an yahjura diyara Bani Quraidha, na hakika alimwahidi Allah kuhama miji ya Bani Quraidha, allati, miji ambayo hasalat fiha hadhihi zalla, imepatikana katika miji hiyo kuteleza huku kuteleza kumepatikania katika miji hiyo. Wanasema baadhi ya wanachuoni kwamba ilikuwa ni baada ya siku 6, na pia inasemekana kwamba kwa ajili yake yeye imeteremka kauli yake Allah, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war-rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, kwamba kwa ajili yake kuna kauli hiyo, kwa sababu Mtume sala salam hakumwambia, alimwambia ile hukumu aliificha kwake kwamba Bani Quraidha wasijue yeye atahukumu nini kwao. Kwa hiyo kitendo cha kuwaambia kwamba ni kuchinjwa, akaonyesha kwa mkono wake, Ni kama anafichua siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni jambo baya lile. Haya, wabitamami hadhihi alghazwa, na kwa kutimia vita hivi, araha Allahu almuslimina min sharri mujawarati alyahudi, aliwapumzisha Allah Waislamu. Araha Allahu almuslimin, aliwapumzisha Allah Waislamu min sharri mujawarati alyahud, na shari ya kufanya ujirani na Mayahudi, alladhina ambao taawadu alghadra walkhiyana, wamezoea kufanya kuvunja ahadi na kufanya khiana. Taawadu, wamezoea alghadra, kuvunja ahadi, walkhiyana, na kufanya khiana. Walam yabqa illa baqiyatan, walam yabqa illa baqiyatan min kibarihim, sawa hiyo, au illa baqiyatun, lam yabqa illa baqiyatun, sawa, kwa sababu ni bana msema istithna, yani mufarragh, sio lam yabqa illa baqiyatun, si ndio hivyo? Nani anasema? Unasema ولم يبق إلا بقية أو إلا بقية بالضم بالرفع، بالرفع بسبب ناقص، بسبب المفرغ. ولم يبق إلا بقية من كبارهم، hawakubakia ila wachache katika wakubwa wao, bi Khaybara, walioko huko Khaybara, ma ahliha, pamoja na watu wake. Wa hum alladhina kanu sabab fi itharati alahzab, na wao ndio waliokuwa ni sababu, kanu sababa fi itharati alahzab, na wao ndio walikuwa ni sababu ya kutifua vile vikosi, yani kuvichochea. Wasayati lilqari qariban alyawm alladhi yuaqabuna fihi, na itamjia msomaji hivi karibuni siku ambayo wataadhibiwa ndani yake. Itakujilia habari ya watu wa Khaybar, na wao Mayahudi wakabaki wachache huko Khaybar, illa baqiyatun min kibarihim bi Khaybar ma ahliha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Haya, tutosheke na haya.